Kweli kweli kweli.
Les habitants de la cité de Ngungu dans les groupements Ufamandu 1er en territoire de Masisi ont accueilli chaleureusement les membres de la coordination provinciale de mobilisation et recrutement de l'AFC 123 ce lundi 10 novembre 2025. Conduite par M. Juvenal Chimimana, team leader de cette équipe en province du Nord Kivu, la délégation provinciale a été accueillie par les chefs des cités d'Ngungu et d'autres cadres de base, dont M. John Nsabimana, chef des cités de Rubaya et représentant de l'administrateur du territoire de Masisi, ainsi que M. Safari Makuza, chef des cités adjoint de Rubaya et team leader de mobilisation et recrutement de l'Alliance Fleuve Congo M23 dans les territoires de Masisi. Les échanges avec la population d'Ngungu ont particulièrement porté sur la sécurité, la cohabitation pacifique et le développement local. Au cours d'un meeting populaire, M. Juvenal Chimimana, team leader de cette équipe en province du Nord Kivu, a lancé un vibrant message aux Wazalendo encore retranchés dans la brousse, les appelant à rejoindre l'armée révolutionnaire congolaise ARC pour contribuer à la refondation de la nation congolaise.
Adui ya M23 hapana, ni bakaka yetu, ni bagrand frère yetu, ni bapetit frère yetu, wakuye baokoke, tubapatie mafunzo, tuotee kwenye jeshi. Mzalendo iko na option mbili. Ya kwanza, akitafuta kijeshi kama nakuya, tunamtrain, tunamfanyisha formation, anaingia kwenye jeshi. Kama napenda rudia population, tunamfundisha tena, tunamfundisha, tunamulava vile vitu vyenye kwa mkichwa, anarudia civile. Lakini kama anaendelea kufichama kule, tutamfuata na kule, atapata adhabu yake, tutamfuatilia. Ne akikuya, milango iko wazi, na mzalendo yoyote kwenye iko akuwa libaka mangombe, makuku, vikombe na nini, aishasamehewa kama nakuya. Akikuya kwetu hatutamlipisha vile vyote vya liibaka. Jana je plaisir meno nasema neno yenye mimi najua kilindi yake. Jana General wetu Sultani Makenga alisema tena, tuambie wazalendo na FARDC kama bamesamehewa mazambi zabo zote, wakuye kusikuwa mtu akuogopa kitu. Kama ulibaka vya watu mangombe na nini, isikufungie kule. Kuya ulishasamehewa, ukiendelea kubakia kule utakutana kule na utaadhibiwa. Na ukikuya utakuwa mtakatifu kushinda matakatifu yote. Na ile haiko ku harukubabesha chance kubisiga mavuta. Bakekuya batasamehewa. Alafu sasa sisi tunasema kama kuna watu ambao wanapenda wabashambulie tena, tutawafuata kule kwenye wako. Nauliza, je, mnapenda tena bazalendo barudie hapa? Mnapenda tena ile gatuti irudie hapa?
De son côté, M. Safari Makuza, l'une des grandes figures de la mobilisation dans les territoires de Masisi et chef des cités adjoint de Rubaya, a salué la collaboration entre les autorités locales de Ngungu et la population.
Ngungu oye! Coordinateur wa AFC Corneille Nangaa alisema tukifika Ngungu tuwasalimu, pokee salamu zake. Chef d'état-major General Sultani Makenga alisema tusalimu wakazi wa Ngungu, wanapenda sana. Gouverneur wa province ya Nord Kivu Bahati Musanga Erasto alisema tuwasalimu, anawapenda sana tena sana. Administrateur wa territoire ya Masisi Emmanuel Ndizeye alisema tuwasalimu sana wakazi wa Ngungu. Wakazi wa Ngungu, hizo ndio salamu za viongozi ambao wanatusimamia. Jinsi chef de cité anasema hapa Ngungu kulitoka vijana wengi kusudi wa kukomboa Wakongomani.
Na kwa muda huyu ndio maana General Sultan Makenga tutumana hapa Ngungu kuambia wa vijana wa Ngungu kungaliki wakazi ambayo wangaliki wanalia sana, wakazi wa Remeka, wakazi wa Walikale, Kisangani, Kimeme, Kinshasa wanalia. Hakuna nguvu zingine zitagomba wale wakazi ambao wangaliki machozi isipokuwa nguvu zetu sisi wenyewe. Muko tayari? Muko tayari wa vijana wa Ngungu? Wa baba Ngungu, muko tayari? Nadhani mnajua mashida ambayo tulipitia ndani. Nyinyi wakaaji wa Ngungu mnaijua. Ile wakati wa Saturday walifika hapa Ngungu, waliharibu, waliiba, waliviore na kuua. Tuwakilie maila utawala ya wale wa Saturday wazalendo wa Wakisegeti wa Kinshasa. Tubakie maila maisha. Watu ambao wako tayari kusudi tusonge mbele, tufike Kinshasa tugomboe Wakongomani, watie mikono juu. Wale wakatikata wa vipende, hamupendi kugombolewa nyinyi. Tunapenda hapa Ngungu, Mungu alitupatia milima mizuri sana. Tuko wafugaji, tuko walimaji, tunapenda vya kutoka Ngungu. Mwaka kesho tukwe tumepakiza mwanzo tuwewe Kinshasa. Hapana na hivyo jambo. Nyinyi wenyewe mnajua mabarieri yenyewe ilikuwa, kulikuwa barieri ngapi? Kulikuwa barieri ngapi? Kutoka Karuba kufika Goma kulikuwa barieri ngapi? Sasa mwezi furahia chama ya AFC M23 jinsi litoa hiyo takataka na mko mnafika Goma bila barieri hata moja. Ntabwo mwakwishimira icyo kintu cyaba cyabazaniye. Na kuna wengine wangaliki wanaongea na wale wazalendo eti wazalendo watakuwa gomboa Ngungu. Hakuna hata siku mmoja atafika hapa Ngungu tena. Wale wenyewe wako hapa chini Maremeka, wawapi kila siku na usiku walipenda kusudi wapande me havikuwezekana. Byabakundiye, byabakundiye. Nuko twebwe duhagarariwe n'Imana yo mu ijuru kandi ni we mugaba mukuru utuyoboye. Kwa hiyo ndio maana tushirikiane mkono kwa mkono, na tena shukuru wakazi wa Ngungu jinsi mnamtia Msalongo.
Les habitants de Ngungu qui ont souffert durant le régime de Kinshasa ont salué le climat de sécurité et de la paix instauré depuis l'arrivée de l'AFC M23. Certains encouragent même les jeunes qui ont volontairement décidé de servir le pays sous l'uniforme de l'armée de l'AFC M23.
Kwa majina mimi ni Ndize Gafu Christophe. Hapa tuko Shovu, eneo ya Ngungu. Leo tumepata viongozi kutoka ku province yetu Goma, walitutembelea, walikuya kutuambia d'abord kuhusu usalama wa Ngungu, walituambia tena kuhusu sensibilisation kusudi tuweze kujiunga na chama chetu cha AFC M23. Atuka tangia mwezi wa tano 2024 wakati M23 iliingia mweneo yetu, tulipata usalama vraiment, isipokuwa wale wa kujipenyeza kusudi wa destabiliser population, mais ngambo ya leo mpaka leo vraiment usalama usharudia. Leo kila mkazi anaweza shuhudia, tuko nalala bien, hakuna mtu wa kuibiwa tena, ngombe ziko, mbuzi ziko, tungali tunafuga. Leo kila mtu yuko analima shamba yake, anarekolte mimea, anabeba kwenye soko, anapata franka, hakuna batu tena ya kuingilia batu. Me wakati ya mbele tulikuwa tunaishi na watu wanaojiita wazalendo, isio wazalendo wa kweli, wenye hawapendi nchi, walitutesa hapa sana, tuliteseka hiyo wakati, lakini kwa leo vraiment AFC M23 wakati iliingia humu iliweza kustabilize watu vraiment. Kui ya leo watu wako na usalama ya kuenea.
Unaona mie wa vijana ni juu kusikia ya kila mtu inatokana na kichwa yake. Na ukifuatana na leo tuko mshomaji kwanza ya kazi, hatuna kazi. Et pourtant vijana wako hapa hawana kazi, wangeliwe na kazi hawajue kama jeshi, kazi ya kijeshi nayo ni kazi. Orie awakie hapa na iko anazunguruka kukosa kazi, shamba haziko, anaweza jijebo, anaenda mkazi ya kijeshi, anatumikia inchi. Walisema banapenda wajeshi, wanasema la police na local defense. Unaona kijana mwenye vraiment shujaa angelikamata omwana anajiorienta ta mu secteur moya, soit anakuwa local defense, soit anakuwa police, kusudi tuweze kuendelea kuzingatia hii usalama ya Ngungu. Juu tuke kama hatuzingatii, adui anaweza tuingilia na hatuwezi pata nguvu isipokuwa nguvu za vijana. Tena mrudi yake kusensibiliser wa vijana, tunajua tutaendelea kuwahimiza ili tuweze kupata watu wa kusaidia kwa usalama, juu usalama njoo nguvu ya nchi.
Hapa munanikuta ni musantre ya Ngungu. Kwa machache hapa kwa muji wa Ngungu usalama kabisa unaenea kwa 100% kwa 100, kwa kuwa hakuna utata ambao inapatikana katika mji huu inayoendana na ubaguzi wa makabila wala ubaguzi wowote wa rangi. Kabisa tunakaa salama kwa viongozi, kutoka kwa kiongozi wa chini hadi juu kwa kila ngazi. Tunashukuru kwa uongozi ambao unatuongoza. Tofauti iko mingi kwa kuwa kuna watu ambao walikuwa wakiuawa kwa usiku, watu wananyang'anywa mali zao mchana kutwa, lakini kwa leo mtu anatembea kwa usalama wake, iwe kwa saa ambazo mkaaji anaruhusiwa kutembea.
Na ujumbe gani unaweza tolewa wa autorité au wakuu viongozi wa AFC M23 wenye wanaleta usalama kwa leo?
Ujumbe ambao unaweza kuwatolea ni kuwashukuru, hakuna wengine ujumbe zaidi, kwa kuwa wanaongoza vizuri, wametutolea huo ubaguzi na utata ambao walikuwa wakitutatiza wale wazalendo.
Tunakushukuru.
Asante.
Cette activité s'inscrit dans les cadres de la gouvernance des proximités initiée par les autorités du mouvement AFC M23, visant à rester régulièrement proche de la population et répondre à ses préoccupations.
Kweli kweli kweli.